I think kwanza tunajenga mentality kwa wachezaji jinsi gani how can start game, whatever tunakutana na timu gani. Cha kwanza ni jinsi gani ambavyo tunaweza tuka start game. So preparation yote ni kuwa solid na kuwa salama wakati wote, lakini tunachoangalia cha msingi ni kuona jinsi gani ambavyo 1 minute mpaka 45 minutes tunaweza tukaiendea game. So ndani ya hizo minutes hatuwezi kusema kwamba tutakuwa hatuwezi kukosea. No, tunaweza tukakosea the way mpinzani anaweza akatumia lile kosa jinsi ambavyo tumelikosea. So kipindi cha kwanza na kipindi cha pili ambavyo wewe umesema labda tunakuwa tofauti. Different games, different approach, jinsi ambavyo play style ya opponent, jinsi ambavyo wanacheza. Simba ni tofauti na 5 games ambazo tumecheza nao, kuanzia wachezaji, kuanzia jinsi ambavyo wanacheza. Kwa tuna mpango ambao hatutasema nini ambacho tutafanya for the 45 minutes na 45 minutes zingine. Hiyo ni plan ya mimi, staff pamoja na wachezaji.
Sawa, swali la nne kwa mwalimu.
Kocha, hongera kwanza, lakini tuambie hali ikoje, morale, lakini pia kiakili wachezaji wako kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu tunatambua tukitazama historia ya JKT na Simba kwenye uwanja wa Meja Jenerali huwa ni mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo Simba hawezi akapata yale matokeo kuanzia magoli matatu na kuendelea. Imekuwa na mechi nzuri, lakini pia na ngumu ambayo huwa mnapokea. Umejipangaje pia kwenye mechi ya kesho?
First of all, kwenye mentality ni winning. Hicho ndio ambacho tunakihitaji. Tunahitaji kuwa bora uwanjani, ku respect opponent na then kuweza kupata matokeo mazuri. Isitokee kwamba tumecheza vizuri alafu hatujapata matokeo. We need kuwa na hiyo mentality kwanza tuweze ku win game. Jinsi gani tuna win game, kuheshimu opponent na kuona strength zao ziko wapi, lakini wana weakness wapi ambapo tunaweza tukapatumia. So ni game kama unavyosema, ni game ngumu, ni game nzuri. Kwangu mimi mwalimu na wachezaji kama nilivyosema, ni opportunity nzuri kucheza na timu bora yenye wachezaji bora na bora.
Sawa, swali la mwisho.
Yes, mwalimu, kwenye michezo mitatu iliyopita timu yako imetoka nyuma kwenda kushinda mchezo wakati mwingine na kwenye mchezo mwingine kupata sare. Si kiashiria kizuri kwa wakati mwingine, lakini kwa wakati mwingine ni kiashiria kizuri kwa sababu kunaonyesha concentration level inakuwa iko juu. Kwenye michezo mikubwa kama hii, wakati mwingine upate opportunity ya kuweza kufanya comeback. Ni kwa namna gani mmejiandaa kesho kuona mnaweza kuua mechi mapema ili hizi situation zisiendelee kufanyika?
Yeah, I think ni kitu cha kwanza ni kutoa details kwa wachezaji 1 minute to 90 minutes, nini ambacho tunaweza tukakifanya kwa timu bora kama ya Simba, na kwa hizo moment ambazo zinatokea kama ulivyosema, kinaweza kuwa ni kitu kizuri ama sio kitu kizuri, kwa maana ya paka tuna equalize, inaweza kuwa ni kitu kizuri au sio kitu kizuri, lakini for me I'm appreciate my player kwa maana wanaweza kufight mpaka dakika ya mwisho, that is good. Kwenye maisha kukata tamaa ni kitu kibaya sana, so plani ya nini ambacho tunafanya hichi ambacho kimetokea, I think tume approach na tumeona jinsi gani ambavyo tunahitaji kuwa high concentration kwenye 1 minute mpaka dakika ya mwisho. I believe kwamba tutakuwa na wakati mzuri tomorrow.
Mwalimu, nikushukuru sana.
Okay.
Pesha Dilunga naye aweze kuzungumza machache. Karibu sana Dilunga.